Niambie hela zangu umeweka wapi? Umeweka wapi pesa zangu? Umeweka wapi? Umeweka wapi?
Hivi kwa nini huyu mtupa taka ameukamata moyo wangu na macho yangu kwa sasa yamepata upofu wa maisha na hakuna daktari.
Ni nini ambacho upate humu ndani? Au humu? Rahma, nakwenda kazini. Nitakaporudi nataka uniambie ziko wapi pesa zangu ama umezipeleka wapi?
Kwa nini kaka yangu ananionea? Ama mimi siko na haki ya uhuru kwenye dunia hii yenye mateso? Nimebaki mtupa taka wa maumivu. Natamani dunia ingejengwa upya. Nipe nafasi nichague wa kuishi naye. Mtupa taka ndiyo kazi yangu. Mtupa taka ndiyo kazi yangu. Mtupa taka ndiyo kazi yangu. Rama naumia, Rama naumia. Oh, oh, mtupa taka ndiyo kazi yangu. Mtupa taka ndiyo mtaji wangu. Mtupa taka ndiyo maisha yangu. Naipenda sana. Oh, kazi yangu jamani, mimi ni mtupa taka tena. Naipenda na kuiheshimu kazi yangu. Oh, jamani, kazi yangu naipenda ya kuwa mtupa taka. Mtupa taka. Jamani, mtupa taka. Jamani, mtuka. Jamani, jamani. Oh. Hey, hey.
Shogangu Rahma, tuwahi kwenda, maana tukikosa kile kitu leo hatutokipata tena.
Basi sawa, nitajitahidi kujiandaa ili niwahi.
Lakini Rahma, una nini? Mbona sijakuzoea kuwa hivyo?
Mara kama ni mapenzi, mapenzi matamu mpaka nahisi uchungu
Hata sina tatizo wala usijali.
Hamna, sijakuzoea kuwa hivyo.
we.
Una tatizo gani?
Na kama ni mahaba huba napewa mpaka la kwenye uvungu
Shikamoo.
Love is what I see,
Ole wako sasa. Leo ufanye kama ulivyofanya juzi.
come and dance with me, hug me, never let go. Love is what I see, Love is fantasy. God made you for me, and that's why I'm calling you baby, baby, baby. I'm calling you, I'm calling you. Oh.
Oh, oh. Mtupa taka ndiyo kazi yangu, mtupa taka ndiyo mtaji wangu, mtupa taka ndiyo maisha yangu, naipenda sana. Oh. Kazi yangu jamani, mimi ni mtupa taka tena, naipenda na kuiheshimu kazi yangu. Oh, jamani, kazi yangu naipenda ya kuwa mtupa taka. Mtupa taka.
Ubali na siri gani? Mchana naona giza, mwenzangu u hali gani? Tugombane kwa nini mchuchu, mambo ya kuzozana? Nimekubali mimi niwe zuzu, sitaki kubishana. Nimechana vingi vijuzu, msahafu sijasoma. Unaniamini sababu tumeshazoeana, wenzako ni nimeshazama.
Hata macho yangu yameshindwa kuona kweli, kuona hiki ninachokifanya sio kitu sahihi. Yaani hata akili yangu imeshindwa kutambua ile ninayofanya sio kitu sahihi. Sasa nini? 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 Nini?
Mwenzako najiuliza, ubali na siri gani? Mchana naona giza, mwenzangu u hali gani?
Jamani, asa hizi taka zimeenda wapi? Nimepita asubuhi, taka nimeziona zipo hapa. Basi itakuwa nani kazichukua hizi taka? Wakati najulikana mtupa taka mtaa huu wote ni Nilo. Kila unapopita Nilo mtupa taka, Nilo mtupa taka. Sasa hizi taka kazichukua nani hapa jamani? Lakini usikutu amezitia ndani kwa sababu leo asubuhi kumenyesha mvua. Acha nimuite.
Mtupa taka ndiyo kazi yangu naipenda, na sitoweza kuiacha kwa sababu inanipatia pesa ya kuilisha familia.
Habari yako?
Safi, mambo.
Poa. Sawa. Nimekuja kufuata taka.
Taka zipo lakini zipo ndogo sana.
Bialo, mimi nitachukua hizo hizo tu, haijalishi udogo wake upoje. Nitachukua hizo hizo tu, alimradi nipate chochote tu.
Kaka, tafadhali njoo hata kesho, maana taka zilizopo ni ndogo sana.
Bialo, hizo hizo tu mimi nitabeba. Utakachonipa mimi nitarizika nacho.
Haya basi, pita ukachukue.
Kama mapenzi yamenifanya niwe hivi sasa, kwa mfano nikiingia kwenye moyo wake sio ndo nitakufa kabisa.
Kaka, samani.
Bila kazi kufanyika, nampenda sana, lakini mwambia sio sijua
Pesa yako.
ili kusudi
Leo umeamua kunilipa kabisa?
Ndio.
Basi acha nipite hapo kwenye duka la mbele hapo nikachinjishe na alafu nikurejeshe pesa yako.
Hapana, wewe chukua yote. Wala haina shida kwenda kutafuta change.
Belo, are you serious?
Nipo serious, wewe chukua.
Belo, unajua hii ni pesa kubwa. Alafu mimi sijazoea kupokea pesa kama hii katika kazi yangu. Nimezoea kupokea shilingi 1000, 500, 2000. Sasa unanifanya mimi nizidi kushangaa. Hii ni kubwa bana Bialo.
Hapana. Chukua.
Asante.
Usipige magoti. Chukua yote.
Sawa, asante. Haya, ila umependeza.
Asante.
Kama mapenzi yamenifanya niwe hivi sasa, kwa mfano nikiingia kwenye moyo wake sio ndo nitakufa kabisa, na nizikwe kwerekwe bila kazishi kufanyika. Nampenda sana lakini kumwambia sio, sijua hata nifanye nini ili kusudi niweze kufikisha zangu hisia. Nakupenda wewe tu, kwa mwingine sitoenda. Nakupenda wewe tu, kwa mwingine sitoenda.
Mara kama ni mapenzi, mapenzi matamu paka nahisi uchungu we. Na kama ni mahaba huba napewa mpaka la kwenye uvungu eh. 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 Love is what I see. Love is fantasy. Come and dance with me. Hug me, never let go. Love is what I see. Love is fantasy. God made you for me, and that's why I'm calling you baby, baby, baby. I'm calling you. I'm calling you.
Kwa nini huyu binti anipe hela yote hii?
Oh, baby, baby, baby. Nakuita mara tatu.
Na kwa nini sasa anambia kama hahitaji change?
Mara kama ni mapenzi, mapenzi matamu paka nahisi uchungu
Lakini kwa vile nilivyomuona so bure,
Na kama ni mahaba huba napewa mpaka la kwenye uvungu
itakuwa na tatizo yule binti linamsibu. Nisingilie watu, yangu mimi ni 10,000 tu.
Love is what I see. Love is fantasy. Come and dance with me. Hug me, never let go. Love is what I see. Love is fantasy. God made you for me, and that's why I'm calling you baby, baby, baby. I'm calling you. I'm calling you. Oh, baby, baby, baby. Nakuita mara tatu, wewe ni wangu.
Hivi kweli Rahma na kakake wanaishi maisha kama yale? Kama paka na chui? Kuna kitu gani kinachoendelea? Acha nisiingilie watu bwana.
Kwa hiyo unanidai kiasi gani?
Bosi, mimi nakudai kama shilingi 7,500 kwa sababu nimekuja kuchukua taka kama siku tatu.
Sawa. Lakini hiyo pesa sasa hivi sina. Labda uje baadaye nyumbani.
Hamna shida kwenye hilo kwa sababu mimi nakuamini na naamini na wewe pia utajiaminisha kwangu.
Sawa, sijali. Lakini unajua hapa mtaani vijana wapo wengi sana. Ile nakuona wewe ni namba moja kwa sababu unatuwekea mazingira yaliyokuwa mazuri sana.
Bosi, unajua hii ni kazi yangu, naipenda sana. Alafu mtu anaheshimu kazi yake na mimi naheshimu kazi yangu. So nasikia ule wimbo unaosema naheshimu kazi yangu ndio inoniweka mjini. Kwa hiyo mimi naipenda sana, na alafu isitoshe, unajua mazingira haya ambayo naweka sawa hapa mtaani inanitengenezea mimi umaarufu. Kwa hiyo sasa hivi kila unapopita naitwa mtupa taka yule, mwokota taka yule. Kwa hiyo hii kazi naipenda sana zaidi ya sana. Na alafu bosi, unajua taka zikiwa zinakaa hovyo hovyo mtaani pia inaweza ikasababisha maradhi, milipuko kama watoto kupata kipindupindu, malaria mtaani. Kwa hiyo nikisafisha mazingira hivi yakiwa sawa, wazazi pia wananipenda kwa sababu watoto wao wanakuwa kwenye mazingira salama. Kwa hiyo naipenda sana kazi yangu bosi.
Unajua hapa mtaani vijana wote wangelikuwa na akili kama ya kwako, na sisi tungejivunia sana.
Watakuwa tu hao, watakuwa kama mimi.
Basi haya, mimi acha niwahi huku, ila usisahau kuja nyumbani baadaye.
Bosi, kwenye hilo, yani mimi nitapita on time. Wewe mwenyewe utashangaa nitafika mimi mapema bila wewe kufika. Haya, basi mimi naenda kwenye mizunguruko yangu pia, kwa sababu taka zangu mmeziacha hapo kati hapo.
Sawa, hamna shida.
Haya, baadaye nitapita.
Oh, hey, hey. Kama mapenzi yamenifanya niwe hivi sasa, kwa mfano nikiingia kwenye moyo wake sio ndo nitakufa kabisa na nizikwe kwerekwe bila kazishi kufanyika. Nampenda sana lakini kumwambia sio, sijua hata nifanye nini ili kusudi niweze kufikisha zangu hisia.
Habari yako dada?
Safi, mambo.
Poa. Ah, samahani, nilikuwa namuulizia M2, sijui nimemkuta.
M2 katoka muda si mrefu.
Kaelekea sehemu gani?
Nahisi takuwa ameelekea kazini.
Basi sawa, hamna shida. Ili atakaporudi mwambie Aksa mkaja hapa.
Haya, sawa.
Mara kama ni mapenzi, mapenzi matamu paka rahisi uchungu we.
Karibu.
Hivi kwa nini huyu mtupa taka
Ah, shoga yangu, afadhali tumeonana. Vipi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ah, na mimi nashukuru. Imekuwa kama bahati kuonana hapa shoga yangu. Maana nilikuwa nikutafute huko huko uliko. Na kualika harusi ya dada yangu.
Shoga yangu, harusi hiyo vuvu kama unafukuzwa.
Si unajua siku hizi shoga yangu, harusi zenyewe za siku hizi hizi hafla hafla shoga yangu. Na mie unajua tena siwezi nikaingilia mambo ya watu wazima. Mimi kilichokuwa mambo ya watu siri, sije nikaambiwa tena naingilia. Kwa maana hiyo ndio hivyo.
Harusi za siku hizi hivyo vipi? Ya kukamatiwa hiyo harusi au?
Wala haijakamatiwa, si unajua harusi za siku hizi shoga yangu, mambo siri.
Na hiyo harusi ya nani? Ya kwako au?
Ah, ya dada yangu.
Dada yako? Mimi mbona dada yako simjui?
Ah, dada yangu shoga yangu, dada yangu alikuwa anakaa mjini huyo.
Ala.
Eh, yeye alilelewa huko huko, kwa maana hiyo harusi ndo lazima aje kufanya kwao.
Oh, basi sawa, hakuna shida. Mi akija Kakanilo nitamwambia, akinigaia hela ya sare nitakuja kuchukua basi hicho kijora.
Haya shoga yangu, vipi na wewe kuhusu mchumba wako? Tayari kashakuja?
Ajume, nawe angekuja singezipata habari. Ukiona hivyo bado hajaja.
Haya shoga yangu, ndo ufanye hivyo na wewe uolewe.
Shoga yangu, kwani nawe si mwanamke? Kwa nini usiolewe? Ah, haya shoga yangu, basi ndio hivyo basi, uje ukate hiyo sare.
Tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu, maana ninayempende haipendi, na kila siku nazifikisha hisia zangu kwake. Naogopa kumuambia kwa sababu akijua kama namng'ang'ania atanifanya kama nguo chafu. Ikitoka mwilini haina tena thamani, lakini sijui kwa nini kumuacha ndo siwezi. Ah, jamani nifanye nini?
Kwani huyu nani ananipotezea mudi? Yaani muda wote nishakata, yeye bado anapiga tu. Ah, watu wengine ah.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu.
Kwani nani? Halo? Msumbufu. Yaani toka muda huo unapiga na kata, bado tu unapiga. Kwani nani? Eleza shida yako, nani?
Mimi Lickman.
Lickman?
Ndio.
Laiti ningejua kama ni wewe nisingeipokea simu yako.
Najua hizo ni hasira tu. Duchu, mimi nahitaji kuongea na wewe. Nipo hapa nje.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu, maana ninayempende haipendi, na kila siku nazifikisha hisia zangu kwake. Naogopa kumuambia kwa sababu akijua kama namng'ang'ania atanifanya kama nguo chafu.
Dada.
Ikitoka mwilini haina tena
Wewe siku hizi unaanza kunizoea eh? Baada ya kukupa shilingi 10,000 kwa ajili ya kubeba taka unaanza kuleta mazoea na mie, si ndio?
Dadangu, mazoea gani ambayo naleta kwako mimi? Sijaja hapa kwa ajili ya mazoea.
Haya, umekuja hapa kufanya nini? Haya, ongea basi utumbo wako, unasemaje?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kukuletea simu yako.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu, maana ninayempende haipendi, na kila siku nazifikisha hisia zangu kwake. Naogopa kumuambia kwa sababu akijua kama namng'ang'ania atanifanya kama nguo chafu. Ikitoka mwilini haina tena thamani, lakini sijui kwa nini kumuacha ndo siwezi. Ah, jamani nifanye nini? Jamani nifanye nini?
Ah, kaka.
Ama amenitoka.
Wallahi, unaweza ukamtukana mtu bila sababu. Ah, sijui hata nawaza nini. Ah.
Nakupenda, nakupenda mpaka mwisho wa dunia. Mimi nampenda.
Halo, habari?
Bila shaka naongea na Miss Time tu.
Ya, ni mimi.
Asante. Mimi naitwa Fred, ni brand ambassador kutoka katika taasisi kuu ya Dar es Salaam. Hivyo tumependezeshwa na kazi yako, hongera sana zaidi ya sana.
Asante. Mnataka kuniambia nini?
Tunataka kukuambia kuwa kazi yako imepita, kwa hiyo umepata invitation na wewe ndo utakuwa mhusika mkuu wa hiyo shughuli.
Okay, asante. Asante mkuu, nashukuru kwa kupenda kazi yangu na nawashukuru sana.
Okay, uwe na siku njema Mr. M2.
Sawa sawa, asanteni sana na nashukuru kwa kukubali kazi yangu. Thank you. Imeenda hii.
Mapenzi yamenifanya
Safi. Wewe Mariamu.
nikiingia kwenye moyo wake sio ndo nitakufa kabisa na nizikwe kwerekwe bila kazishi kufanyika, nampenda sana lakini
Dada huyo.
Oh, niambie kakangu.
Aha, safi. Bi harusi. Naona kila siku wewe unaniambia kuhusu harusi, harusi, lakini hiyo harusi yako hatuioni, Ijumaa zinakatika tu hizi.
Kwa hiyo inavyoonyesha kakangu, ina maana ushanichoka.
Sio kama nimekuchoka bwana. Tatizo mimi nataka utoke humu ndani, uniachie mimi hichi kijumba cha urisi bwana.
Kwa hivyo kunipa kula yako ndio tena unilazimishe lazima niolewe? Ikifika siku yangu mimi nitaolewa.
Sasa nisikilize. Leo mimi ndo nakuwa bosi kwako.
We.
Kwa hiyo wewe uniambie tu unajisikia kula nini, mimi nakitoa.
Haya, huo bosi, hiyo hela umeitolea wapi?
Dada, mimi ni mtoto wa kiume na mtoto wa kiume anakuwa haulizwi kaipata wapi pesa. Naijua mimi nilipoitolea. So unajua vikazi vyangu hivi vya mtupa taka, mwokota taka, sasa hivi nishakuwa natungiwa nyimbo mitaani. Mtupa taka, mtupa taka, mtupa taka, watu wanaimba kwa ajili yangu. Sasa huko ninakofanya hizo kazi zangu, leo nimeokota mdodo, yaani mchago ambao nimelalia jana, natamani na leo niulalie ule ule. Leo mimi tajiri.
Niambie. Kwa hiyo leo mambo mazuri.
Leo mambo mazuri.
Leo mambo ya sasampa.
Sasa sikia, bosi anakuwa aongee sana. Kwa hiyo mimi nimo ndani.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu, maana ninayempende haipendi, na kila siku nazifikisha hisia zangu kwake. Naogopa kumuambia kwa sababu akijua kama namng'aa ania atanifanya kama nguo chafu, ikitoka mwilini haina tena thamani, lakini sijui kwa nini kumuacha ndo siwezi. Ah, jamani nifanye nini? Jamani nifanye nini? Ama amenitoga. Jamani nifanye nini? Jamani nifanye nini?
Sasa hizi picha za mtupa taka zimefuata nini kwenye simu yangu? Wallahi kaka mkarimu kweli. Kwa mtu mwingine kuokota simu ya mtu na kunirudishia isingekuwa rahisi.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu.
Halo.
Halo Rahma, uko wapi?
Nipo home.
Vipi kuhusu ile semina leo?
Nakusikiliza.
Basi fanya ujiandae tupate kuwahi na mapema.
Aya, sawa.
Kama mapenzi
Yamenifanya niwe hivi sasa. Kwa mfano nikiingia kwenye moyo wake sio ndo nitakufa kabisa na nizikwe kwerekwe bila kazishi kufanyika. Nampenda sana lakini kumwambia sio, sijua hata nifanye nini ili kusudi niweze kufikisha zangu hisia.
Dada, I say chakula kitamu mno.
Ushaanza mambo yako tena. Asante.
Kwa jinsi chakula kilivyokuwa kitamu hivi, naamini hata huyo shemegi akija akakuoa, utampikia vizuri kila siku tu.
Pongezi apewe mama aliyenifunza. Nimekumbuka kaka. Yule shoga yangu wa Jumi ana harusi ya dada yake. Kwa hiyo ile hela niliyokuomba ya kijora na mazali umeniambia umepata hela leo. Kwa hiyo ningeomba unigaie ili niende nikachukue kijora changu.
Dada, haipaswi kuniomba bwana, wewe ni dada yangu. Kwa hiyo sasa ukiniomba wewe inaleta picha mzuri kweli? Pesa mimi nitakupa. Sio nimekwambia kama mimi ni bosi. Nikimaliza kula, naingia ndani, naenda kukuchukulia pesa na kukupa tu.
Asante sana kaka, nitafurahi. Hata na Jumi naye pia atafurahi, maana kanisisitiza nisikose.
Lakini na kitu ilikuwa nahitaji ushauri wako.
Kitu gani tena hicho?
Unajua hii pesa ambayo tunakula hapa vizuri nimeipata kwa binti mmoja hivi anaitwa Rahma, na mimi ndo mtupaji wake wa taka. So unajua dada, Rahma ni binti mmoja ambaye maisha yake yakishua sana. Licha ya kishua, kaka yake anafanya kazi serikalini, yani anajulikana na watu mbalimbali. Sasa mimi nilikuwa nahitaji msaada wako kwenye hili.
Kakaangu, umeshamuita mtoto wa kishua. Haya, mtoto wa kishua, na wewe maskini kakaangu mzoa taka. Wapi na wapi?
Dada, kwani mapenzi pesa? Wewe alikwambia mapenzi pesa na kudanganya, na hizo hapo ni nyimbo tu zinaimbwa kila leo. Dada, mapenzi hisia. Nikuulize swali, kwa nini unaishi na mpenzi wako mpaka leo? Sio kwa sababu ya hisia? Laiti angelikuwa wewe huna hisia naye usingeishi naye. Na mimi naamini Rahma ipo siku atanielewa tu, haijalishi ushua wake, haijalishi utajiri wake, ipo siku atanielewa dada. Kwa hiyo mimi naomba ushirikiano wako kwenye hili dada.
Maji ndio yakishamwagika hayazoeleki. Je, na yeye mwenyewe anajua kuwa unampenda?
Hapana, hajui.
Sasa kakangu, huoni ndo kama ndo shida zaidi hiyo? Unampenda mtu wakati yeye mwenyewe hajui kuwa unampenda. Utampa nini wewe kakaangu wewe? Sawa, sina jinsi, nitakusaidia tu kwa hilo.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu.
Lakini kaka, usijisahau matajiri hao.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu. Maana ninayempende haipendi, na kila siku nazifikisha hisia zangu kwake.
Rahma,
Naam kaka.
unajua nini mdogo wangu, mara zote nyakati huja na kubadilika, na siku zote huwa tunakumbushwa samaki mkunje angali mbichi.
Unamaanisha nini kaka kusema hivyo?
Ninachomaanisha, kipindi kirefu niko mimi na wewe tu humu ndani, kipindi chote tunaishi pamoja, na mimi kaka yako nafanya kila linalowezekana nihakikishe nakidhi mahitaji yako yote. Sasa mimi sitaki mdogo wangu utajike na jina baya.
Sitaki usemwe vibaya mtaani, na wala sitaki tutengeneze historia mbaya katika familia yetu. Kwa hiyo hata ile kukupiga, sikupenda kukupiga, ni hasira tu. Kwa samahani mdogo wangu, naomba nisamehe sana. Sawa mama?
Sawa kaka, nishakusamehe. Lakini muda mwingine usirudie kunipiga tena.
Thank you. Nashukuru kwanza umenisamehe, nashukuru sana na nimefurahi kwa hilo. Si smile basi. Smile basi hata kidogo.
Kama mapenzi yamenifanya niwe
Alafu usiku tayari umeshakuwa mwingi sasa hivi, ngoja nikapumzike. Maana unaweza ukajifunika shuka tu ukajikuta tayari kushapambazuka. Sasa ndio tabasamu, smile. Smile mama. Bye.
Kama mapenzi yamenifanya niwe hivi sasa, kwa mfano nikiingia kwenye moyo wake sio ndo nitakufa kabisa.
Jamani, imani dada angu anonipenda na kunijali mdogo wake, kila pale asubuhi lazima niite Nilo.
Nilo! Nilo!
Naam dada.
Hebu njoo mara moja.
Haya. Naam dada.
Na wewe mpaka uamshwe.
Dada, sio kama mpaka niamshwe, tatizo jana nimechoka. Alafu mimi nimerudi siku mkubwa, nimeenda kufanya kazi huko mitaa ya kati, pesa yangu wenyewe sijapewa.
Kuchoka ndo wanaume huo. Na pole na machofu.
Asante. Pesa toshe. Bero langu nimeliacha hapo mtaa ya kati. Sijui hata lipo au limeshachukuliwa, mimi sielewi. Siku.
Sasa kwa hiyo
Ila hamna tatizo. Na kuachia maagizo. Atakuja rafiki yangu atakuletea mzigo wangu. Ila akikupa mzigo wangu, sitaki uangalie ndani yake mna nini. Maana nakujua vizuri wewe muheke. Unaweza ukaja ukapekura ukaangalia ukakuta visivyoona ukaja ukanilaumu.
Kwa hiyo leo hii mimi nimekuwa muheke. Yaani ushanijoka kiasi hicho.
Baadaye bwana.
Haya sawa. Ni kazi nayo hapa, nimepata kaka. Ngoja nimalizie malizie hapa. Kati nikapike chai.
Mchana naona giza, mwenzangu hali gani? Tugombane kwa nini mchuchu, mambo ya kuzozana? Nimekubali mimi niwe zuzu, sitaki kubishana. Nimechana vingi vijuzu, msahafu sijasoma. Unaniamini sababu tumeshazoeana. Mwenzako ni nimeshazama, tusahau tulokwazana, ni fahari yangu daima kukosea.
Kaka, chai tayari mezani.
Asante. Chai na nini?
Chai na mkate wa ufuta na katresi.
Na uhakika maini hayakosekani. Yaani wewe mkate wa ufuta wewe huwezi kuleta bila maini. Sawa.
Yapo.
Yaani Rahma, hivi hivi ulivyoniita Namuona kabisa mamangu. Namuona mamangu alivyokuwa ananiita ikiwa chai tayari, anavyoniandalia.
Kaka bana. Haya, basi ndio unyanyuke. Chai inapoa.
Yaani wewe huwezi kujua raha ninayojisikia. Wewe ulikuwa bado mdogo, bado ulikuwa uko shuleni. Lakini vile unavyoniita kaka, chai tayari, naiona kabisa mamangu mwingine, yaani nalelewa na mama mara ya pili.
Kaka bana, hebu amka bana, chai inapoa.
Sawa, tangulia mezani nakuja.
Basi fanya haraka maana chai inapoa.
Sawa.
Haya sawa.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu, maana ninayempenda haipendi na kila siku nazifikisha hisia zangu.
Nakusikiliza.
Naogopa kumwambia kwa sababu akijua kama namng'aa
Duchu, siku ya leo maisha yangu amejifunza vitu vingi sana. Nimeamini ule msemo wa wahenga unaosema kweli ya kweli haiwezi kuwa kweli kama kweli hujabainika kwa kweli. Na hiyo yote imekuja baada ya kufanya vitu vingi vichafu ambavyo nimekutendea wewe. Ila leo mamangu, nimekuja ili upate kunisamehe.
Nisikilize Likman, sina msaada wowote. Hivyo mwanamume unajielewa kweli? Unajitambua? Wewe kweli wa kutoka na shoga yangu, pete na kidole? Kweli kuniacha mimi ukamfuata yeye? Unaona ni haki hilo?
Nafahamu, lakini kukosea njia ndiyo kujua njia. Kati ya vyote ambavyo nimetenda kwako, moyo wangu unahitaji msamaha. Sitakuwa mwanaume rijali kama nitashindwa kuleta msamaha wangu kwako. Hii yote nilifanya kama niliteleza tu. Tafadhali naomba unisamehe kwenye hilo.
Sina msamaha wowote. Mwanzo wa leo, mwisho leo, usije ukanita hapa tena. Mimi na wewe basi, sitaki maelezo mengi. Tulipopendana tushapendana, inatosha.
Usinifanye nikaona kwamba hata maisha yangu yanakuja kuwa sivyo ndivyo. Wewe ndio tegemezi langu mama. Hebu tazama mikono yangu, tazama hata macho yangu. Haya yote nafanya kwa sababu tunakupenda. Nitakuwa mgeni wa nani mamangu? Usitaki niwe simulizi kwa watu wengine. Natamani hata ningelikuwa mwandishi wa kitabu, natamani hata kama ningelikuwa ni mtunza hazina za nyuma zilizopita ili kulitunza penzi lako. Tafadhali mama, usinipe wakati mgumu ambao utakuja kubeba faida ngumu baadaye. Naomba unisamehe mamangu, nisamehe.
Nisikilize Likman, hata utoe machozi ya damu kwako, siwezi kurejesha moyo wangu tena kwako. Upo babu?
Likmani anayuta na kulia kwa kumpoteza mwanamke sahi kwa sababu ya mwanake mzuri mwenye kupendwa na kila mtu. Kwa nini mapenzi yanatesa wengi na mapenzi kwa nini?
Ajuma, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kukwambia kuwa nakupenda. Katika vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu amenipa, basi kuthamini na kuona thamani ya urembo wako. Na nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui. Urembo wako ni sawa na kasri iliyoficha vitu vya kale ambavyo kila mtu hutamani kuviona na kuvimiliki. Lakini najionea bahati kumiliki katika vilivyokuwa vya thamani kwenye kasri hilo. Nakupenda sana Juma.
Sawa, najua kama unanipenda mimi. Lakini sasa vipi kuhusu rafiki yangu Duchu?
Duchu si kitu chochote kwangu. Na ndio maana nikaamua kuweza kuwa na wewe. Duchu ni mtoto mdogo tu. Wewe mwenyewe umuone. Nikifuatana naye nitambua nimefuatana na mtoto wa shule. Na hata nikikutwa naye njiani ni miaka 30 ujue.
Basi sawa kama ndio hivyo. Asante kwa kunipenda. Chagua mimi. Basi mimi naenda zangu.
Mbona haraka sana Jumi? Eh?
Si unajua kama nimejiiba tu mara moja.
Sawa.
Yanatesa wengi na mapenzi, kwa nini unaumiza sana kwenye maisha ya watu? Moyo komo usipemni tena, lakini unasema no. Acha niumie nini?
Hakika sikufanya kosa kukuchagua. Wewe ni mtamu sana.
Asante kwa kunifurahia. Na mimi nakuahidi utapata vingi vizuri zaidi kwa sababu umenichagua. Lakini usije ukaja ukanizingua. Mwisho wa siku ukaniacha nikaumia moyo wangu. Siji kukuelewa hata kidogo.
Usijali kwenye hilo. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuwaburudisha wanawake wazuri kama nyinyi. Na katika vitu vingi ambavyo vimekuja kwenye maisha yangu, basi ukiwepo ni wewe. Kwa hiyo nimefarijika na umenifanya kwamba nimekumbuka hata zamani. Nilikuwa ni mpigaji wa nyeto mzuri tu, lakini kwa sasa nimelipata jiko. Samahani. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana na usijali. Unajua nini?
Lickman, kipenzi cha moyo wangu, kuna tatizo gani mpenzi? Nakupigia simu yangu haushiki. Alafu kumbuka miadi yetu haisemi hivyo mimi na wewe. Miadi yetu inasema ukiwa na tatizo lazima uniambie, ukiwa na kazi lazima uniambie. Sasa mpenzi wangu, kwa nini haunipokelei simu yangu? Usifanye
Kama mapenzi yamenifanya
Ajumi, lakini sikia basi, nisikize basi Ajumi. Hii sio sawa kwangu mamangu. Tuchu unafanya nini? Ajumi, hebu nielewe basi mamangu. Ajumi.
Bila kazi sikufanyika na mpenda sana, lakini
Lickman anayuta na kulia kwa kumpoteza mwanamke sahi kwa sababu ya mwanake mzuri mwenye kupendwa na kila mtu. Kwa nini mapenzi yanatesa wengi na mapenzi? Kwa nini unaumiza sana kwenye maisha ya watu? Moyo komo usipemni tena.
Kilichokuleta nini tena?
Ajumi, haipo kama ambavyo unafikiria, haipo kama ambavyo unaona. Yaani sina kitu naye tena, mimi sina. Ni vile tu ambavyo wewe mwenyewe umenifikiria vibaya mamangu. Mimi nakupenda wewe, sina, nimenawa mikono kwake. Nielewe mamangu.
Lickman, usinifanye mimi mtoto mdogo. Tena usinifanye mimi sina akili. Kwa hiyo unaniona mimi kiziwi lakini macho sina. Au tuseme mimi kipofu lakini sisikii. Wewe si uliniambia umeachana na Duchu? Kile nilichokiona leo nini kwenye simu? Eh? Kwa hiyo mimi unanifanya kama pia yako ya kuchezea tu, si ndio eh? Unacheza na akili yangu eh? Wewe si nilikwambia na kukabidhi moyo wangu, lakini usije ukanizingua hata kidogo. Leo umefanya nini? Wewe si uliniambia umeachana na Duchu? Eh? Kumbe mnaongea tena, mnaongea stori za mapenzi, mnapendana sana, mnaonesha bado mnapendana. Eh? Unakuja hapa unataka uniambie nini mimi nikuelewe Lickman?
Ajumi, haiko hivyo kabisa mamangu. Yaani hivi unavyoona hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kuelewa hisia zangu mimi. Hebu nisikilize basi. Nielewe mama. Nielewe, Chini ya miguu yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kuelewa mimi jinsi gani ambavyo ninavyokupenda zaidi yangu. Yaani hebu nielewe basi.
Hebu Sikia, sitaki maigizo yako.
Nielewe basi.
Nimechoka na maigizo yako. Huna cha kuniambia nikuelewe. Kwa akili yako wewe timamu inavyokutuma, unafikiri utaniambia nini mimi nitakuelewa? Kuna kitu gani mimi kitanifanya nikuamini kama wewe huko na mahusiano naye na ushahidi ushauona? Kitu gani?
Ajumi, hakuna mtu yote ambaye anaweza kuelewa hisia zangu mamangu zaidi yako, hakuna. Yaani ukukuta ambapo unapokuwa mimi natoka natembea, basi hakuna ambaye anaweza kuelewa hisia zangu. Hakuna. Ajumi. Anapiga. Anapiga. Halo. Nisikilize nikwambie kitu Duchu. Nisikilize kwa makini. Sikupendi, sikuhitaji, naomba niache na maisha yangu. Nina mtu wangu mamangu ambaye mimi nampenda. Kuna mtu ambaye anaishi kwenye akili yangu, niache tafadhali. Amekata. Ajumi. Mimi simpendi, mimi nakupenda wewe mama. Eh? Nielewe basi eh? Nielewe.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kwa sasa hivi akili yangu haiko sawa, naomba niache, nitafute muda mwingine tutaongea.
I'm sorry my love, naomba unisamehe, nimeteleza tu, haikuwa dhamira yangu kukuumiza, bali shetani mbaya ndo kafanikiwa kufanya nayo yataka, naomba urejeshe moyo wako na tuishi kama mwanzo tulivyokuwa tunapendana, mpaka watu wanatuombea wivu kuhusu penzi letu.
Ajumi, Ajumi.
I'm sorry my love, naomba unisamehe. I'm sorry my love, I'm sorry my love, naomba unisamehe. I'm sorry my love, I'm sorry my love, naomba unisamehe. Nimeteleza tu, haikuwa dhamira
Shogile huyo.
Karibu. Mzima.
Vipi?
Salama, naona leo kwa kwetu tumeamua kuja.
Ah, shoga yangu natoka zangu huko, si unajua tena full mirando.
Wewe tena.
Ndio hivyo, unaona umepunga upepo hapo mwenyewe burudani.
Ndio shoga yangu, niende wapi saa hizi? Karibu.
Shoga yangu, basi nikwambie kwanza nina ubuyu. Kabla ya yote, nina ubuyu umenikaa hapa.
Wewe tena wewe.
Wakati nakuja huku sasa, si nikutane na Pili njiani. Humu kuna watu wanajua kung'ang'ania mapenzi, yani king'ang'a. Yani mtu anaambiwa kuwa hatakiwi, lakini bado kang'ang'ania. Mimi kwa kweli vile siwezi.
Yaani hayo mambo ya mapenzi mimi sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu mtu mwanzo atakuja atakwambia anakupenda vizuri tu, mwisho wa siku anakuacha, unabaki kuumia tu kulia. Kwa hiyo mimi sasa hivi mimi hata sielewi sasa kuhusu mapenzi wala siyashughulikia, hata sitaki kuyasikia. Wao waache tu wang'ang'anie.
Sawa mshauri na saha, usong'ang'ania mapenzi. Mimi nimekuja hapa na langu hili moja tu. Nimekuja hivi kuleta pesa za kijora. Kaka Nilo amenipatia, kwa hiyo hapa nimekuja kuleta pesa za kijora, unipe kijora changu. Na sitaki kuambiwa kuwa kijora hamna, kimeisha.
Shoga yangu kweli kijora kimeisha. Maana kijora chake kilikuwa kizuri pambe, watu wameking'ang'ania kimeisha. Lakini udugu wangu, mimi na wewe hatuzimani vitu vizuri. Cha kwako nimekuhifadhia huko, nilijua tu kwa sababu nakujua unavyopenda shughuli. Kwa hiyo kwa chako kipo ndani kimetulia, shoga yangu, hata usijali.
Hapo shoga yangu umenena. Maana nilikuwa nishaanza kunyong'onyea tayari nilivyoambiwa vijora vimeisha. Maana shoga yako unanijua fika ninapenda shughuli kuliko kula. Halafu itakuwaje unaambia kijora kimeisha? Panga chipinga shoga yangu.
Udugu wangu, sasa tuanze tu kwanza ndani huko kwa sababu leo nina mambo mengi shoga yangu, nina ubuyu umenikaa hapa nataka nikumwagie kila kitu.
We, shoga yangu inuka. Niko huyu tena shoga yangu inuka.
Wewe
Rahma, mdogo wangu, mimi naondoka. Kila kitu nimeshakuachia. Mahitaji yako yote muhimu yako sawa, si ndio?
Sasa wewe umeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Sitaki kuona majirani wananiambia hiki ama kile kuhusiana na wewe. Nafikiria nikipokea simu iwe kuna tatizo ambalo linahusiana na maisha tu kikawaida. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka, kwa hilo wewe ondoa shaka. Na kuahidi nitakuwa mtoto mzuri na hautopokea taarifa mbaya kunihusu mimi.
Nasubiri kuona mamangu Rahma, na anakuahidi zawadi, nakuahidi vitu vizuri sana. Sisemi nini, ila utafurahia. Huyu ndio Rahma ninayemtarajia. Okay, bye. Au kuna kingine?
Kaka, nataka ukirudi ununulie japo iPhone.
Usijali kwa hilo, ni vitu vidogo tu, ila unionyeshe tabia njema na nzuri. Nitakununulia hata iPhone. Kuna iPhone zina macho 9, unaijua? Hiyo nakuletea hiyo.
Kaka bana. Ah, basi safari njema.
Okay, bye.
Haya.
Bye.
Hivi kwa nini huyu mtupa taka ameukamata moyo wangu na macho yangu kwa sasa yamepata upofu.
Tulia! Oya! Oya! Leta simu! Oya, leta simu bwana! Oya, oya, nitakukandamiza. Oya, niangalie. Oya, niangalie. Toa simu. Oya. Oya, msumari watu wa sana mkate makinda. Nitakukandamiza. Oya, ona chingine. Una hela? Una sasampa? Una sasampa vipi unatembeaje bila sasampa? Oya. Kimya. Kimya. Potea. Sasa.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu, maana ninayempenda
Umefuata nini tena hapa? Kaka, tafadhali naomba uniache. Leo nina tafrani zangu. Ushafahamu eh? Kama taka sio kuja kuchukua jana wewe. Au hii nyumba hii tuna uwezo gani wa kujaza taka kwa siku moja? Eh? Tafadhali naomba uniache.
Dada, sijaja hapa kwa ajili ya kuleta usumbufu kwako. Najua kama mtupa taka ndo kazi yangu, lakini sijaja hapa kwa ajili ya kuchukua hizo taka ambazo unazozungumzia wewe.
Haya, kilichokuleta ni?
Jana ule wakati ambao unakutwa na tukio, mimi nilikuwepo.
Hata kama ukiona hilo tukio hili na kuhusu na nini? Usinizidishie maumivu. Hebu ondoka bana.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kukuletea simu yako tu.
Kaka, samahani. Kwanza asante kwa kuniletea simu yangu. Lakini samahani pia, unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Hamna, situmii simu.
Sasa nikitaka kukuona nitakupataje?
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu.
Duchu shoga yangu. Kwanza samahani kwa kupotezea muda wako.
Bila samahani Rahma, na wewe nawe. Hai, niambie.
Kuna kitu mimi kinanitatiza. Yaani kila nikikaa nafikiria sipati jibu. Kwa hiyo nimeona bora nikuite shoga yangu unipe ushauri.
Kitu gani hicho?
Sikuhusu ule mzo wa taka. Juzi bana, si nikaenda dukani nikasahau simu yangu.
Kaichukua kaniletea. Hasa kuna vitu ambavyo yani nikivifikiria nashindwa hata kupata majibu. Alafu isitoshe yule kaka ni mkarimu, mpole, mcheshi. Yaani kiufupi kama nimeanza
Shoga yangu, si useme tu umempenda. Mimi najua kuzunguka kote tu utaishia hivyo. Sema tu umempenda.
Kiufupi nahisi labda ndo itakuwa hivyo. Maana kuna muda nikikaa nikianza kumfikiria sijui hata nifanye nini.
So unaambie tu kama umempenda.
Inawezekana, maana sio kwa kumfikiria huku kila wakati namfikiria yeye.
Oya, umependeza sana mwanangu. Ah! Oh. So poa. Yaani hilo umepata zari la mentali.
Yaani bro, hivi ninavyopendeza, napendeza kwa sababu yako wewe. Brother, kwanza mimi acha niseme asante sana kwa kuitikia wito wangu. Alafu kuna kitu mimi nahitaji unisaidie.
Kitu gani hicho?
Unajua brother, mimi ni mtupa taka. Yaani nimekuwa maarufu kupitia kazi yangu. Kila mtu akiniona mtupa taka, mtupa taka. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa mpaka nyimbo naimbiwa mitaani. Hata ukiangalia wazazi, watoto, yani nimetengeneza umaarufu mkubwa sana kupitia kazi yangu. Nadhani utakuwa unamjua, kuna binti fulani anaitwa Rahma, anaishi mitaa ya hapo kati. Sijui unamfahamu?
Sifahamu.
Okay. Rahma ni binti mmoja tu hivi ambaye anaishi maisha ya kishua. Na kakake anafanya kazi serikalini, anajipata ni kihela. Sasa mimi yule binti nampenda sana hatari. Kwa hiyo nakuomba wewe unisaidie kusudi mimi niweze kuwa mwanaume wa Rahma.
Sasa unachekesha sana. Sasa wewe unataka nikusaidie, kwani mimi ni mtume ama mimi ni Mungu ama mimi naweza nikasoma dua alafu baadaye wewe uwe mtoto akishua ukampata?
Brother, simaanishi kama wewe ni Mungu wala nabii. Yaani wewe unataka unisaidie mimi ili niweze kumpata Rahma, na Rahma awe ni mwanamke ambaye haondoki katika maisha yangu mpaka mimi mwenyewe tu kutaka. Naomba unisaidie.
Sasa nikusaidie kipi?
Brother, kuna idea nimeipata kwenye kichwa changu. Na mimi tukifanya hiyo idea inaweza ikampelekea Rahma kuzimika kimapenzi na mimi.
Kitu gani sasa hicho?
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu, maana ninayempenda haipendi, na kila siku nazifikisha hisia zangu kwake. Naogopa kumuambia kwa sababu akijua kama namng'aa atanifanya kama nguo chafu, ikitoka mwilini haina tena thamani. Lakini sijui kwa nini kumuacha ndo siwezi. Jamani, nifanye nini?
Kaka, vipi, umefanikiwa? Yaani kwa kweli sijaamini kama utafanikiwa kama vile. Aisee, kumbe wewe ile ndo kazi yako, alafu wewe ni Gogan. Ni kila kitu fresh. Simu vipi, umepata?
Kama mapenzi yamenifanya niwe hivi sasa, kwa mfano nikiingia kwenye moyo wake sio ndo nitakufa kabisa na nizikwe
Sijui hata nikushukuru vipi. Mimi naamini hicho nilichokupa ni kidogo, nitakuongezea kikubwa zaidi.
kufanyika. Nampenda sana, lakini kumwambia
Sawa, basi baadaye tutamalizana, sawa? Haya. Mimi nimekuja kwa ajili ya kukuletea simu yako tu. Tena mtoto akishua nimemteka kwenye shamba ambalo hakuna mtu yoyote anaweza kuingia zaidi yake yeye na mimi tu. Sasa usichokijua, mtoto akishua ameniambia hii kazi ya kuokota taka hii nyumba hadi nyumba niachane nayo. Alafu Ameniambia nichague resta yoyote, tuende mimi na yeye tukale nyama choma. Kwa hiyo mimi nikamwambia bei, mimi siwezi kuchagua resta kwa sababu mimi ni mshamba, mwokota taka, kama vipi wewe chagua wewe. Baby kanambia sawa, usijali kwa hilo. Oya, napendwa tena napendwa. Halafu sasa cha mwisho ameniambia mwezi huu ukimaliza tu ananinunulia Vario. Kwa hiyo mtakoma mtaani na waringishia nyinyi mpaka watu waseme muokota taka umefanya nini mwaka huu?
We, lakini Nilo, usije ukanisahau sasa na mimi.
Sasa Banange, wewe ndio uliofanikisha mpaka mimi nikamiliki mtoto wa kishua. Sasa mimi naanzaje kukusahau wewe? Yaani meza ninokaa mimi, unakaa wewe, hapa anakaa shemegi yako.
Alafu yani ule muamala nimeusoma.
Sasa wewe Banange, umeshawahi kuona wapi bosi ambaye mfanyakazi wake kafanya kazi vizuri akamnyima mshahara? Umefanya kazi mzuri kwangu na ndio maana nikakutumia muamala kwa wakati. Ya mtoto wa kishua.
Oya, zari la mentali ujue hilo.
Yaani mtoto wa kishua.
Likman.
Bro, unamwona anatembea miguu peku. Ana shida gani? Isijekuwa tayari akili zimeshamruka.
Shida ni nini? Mbona unakimbia hivyo sasa?
Sipo sawa. Nimepata taarifa mjomba wangu Rahma amefariki. Na hivyo unavyoniona nawahi hospitali.
Hivi tuseme mapenzi yameumbwa kwa ajili ya watu fulani tu. Maana
Brother, kama sielewi elewi au nilichokisikia sijakisikia vizuri. Ina maana huyu kwani anamzungumzia Rahma gani?
Ndio huyo huyo mpenzi wako Rahma aliyofariki.
Kama mapenzi yamenifanya niwe hivi sasa, kwa mfano nikiingia kwenye moyo wake sio ndo nitakufa kabisa.
Nilo
na nizikwe kwerekwe.
MTUPA taka, mtupa taka,